Lakini tunajua kwamba maji ni uchumi, maji ni usafi, maji ni uimara wa ndoa, maji ni siasa. Lakini pia tunajua kwamba maji hayana mbadala, na hayana mbadala kwa sababu katika maisha ya binadamu na viumbe wengine hai tuna mambo matatu ambayo ni ya msingi. La kwanza ni hewa, la pili ni maji, la tatu ni chakula. Lakini haya mawili kwa maana ya hewa na chakula, vile vile bila kuwa na maji, haya mawili na yenyewe hayawezekani. Hiyo ndo thamani ya huduma ambayo tuko hapa kuijadili na kujadili mustakabali wa bei yake. Lakini kutokana na historia na huko nyuma tulipotoka, pamoja na thamani kubwa ya maji niliyoitaja na kama tunavyojua, bei ya maji imekuwa haiakisi thamani ya maji yenyewe. Na hapa nimejaribu kutoa mfano. Kwa sasa hivi Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya inauza lita moja ya maji kwa shilingi 1.1, shilingi moja tunaweza kusema lita moja ya maji inatolewa kwa shilingi moja. Lakini tujaribu kupata mfano. Upande wangu wa kulia pale kuna jambo liko pale, nafikiri wengi wetu tunalifahamu. Kwa jina linaitwa Jägermeister. Jägermeister ni kinywaji kipo kati ya whisky na wine, na chupa iliyoko hapo ni chupa ya lita moja, lakini bei ya chupa hii ya kinywaji hiki ni shilingi 120,000 kwa lita moja. Na ukiangalia thamani ya kinywaji hiki, thamani yake tunaitambua kwamba ni kinywaji ambacho kinaleta burudani, ni kiburudisho. Lakini pia kinywaji hiki kina mbadala, sio sawa na maji, maana maji hayana mbadala. Kinywaji hiki kina mbadala, na mbadala wake ni maji yenyewe. Lakini bado tuna changamoto ya gharama kubwa ya nishati ya umeme, ambapo kwa sasa hivi tunalipa takriban shilingi milioni 40 kwa mwezi. Baadhi ya wateja kutolipia huduma na hiyo bado ni changamoto. Kiwango kikubwa cha maji yasiyolipiwa tunatamani kishuke zaidi, kiende chini ya asilimia 20. Lakini pia kuna kupanda kwa gharama za bidhaa na huduma zinazohitajika katika uzalishaji wa maji kama nilivyosema hapo mwanzo. Bado tuna changamoto ya wizi wa maji kwa wananchi ambao sio waaminifu. Sasa ili kuhakikisha kwamba hizi changamoto tunapambana nazo na kuweza kuboresha huduma, tumekuja na mpango wa biashara sasa unaoanzia mwaka 2022 2023 na utaisha 2024 2025. Kupitia mpango wa biashara tumejipanga kufanya nini? Moja ni kulinda na kuhifadhi vyanzo vya maji kwa ajili ya usalama wa maji na huduma yenyewe. Na kwenye hili tunapanga kutekeleza mpango wa usalama wa maji, Climate Resilient Water Safety Plan, unaotarajia kugharimu shilingi bilioni 4. Na hapa ndio msingi wenyewe, hata mgeni rasmi amesisitiza sana. Bila kuwa na uhakika wa maji, huduma ya maji haiwezi kuwa endelevu na wala haiwezi kuwa bora. Jingine, tunataka kuongeza uwezo wa kuzalisha maji kwa lita 138 ili tuweze sasa kufikia kwa ujumla wake lita milioni 189 kwa siku. Tukiweza kuyafanya haya kama nilivyosema, maanake sasa tutakuwa na uwezo wa kutoa huduma kwa zaidi ya miaka 25 ijayo. Na tutafanya nini? Tunaenda kujenga mradi wa maji wa mto Ihunga, utazalisha lita milioni 10. Mradi wa maji wa mto Itagano utazalisha lita milioni 2. Mradi wa maji wa mto Halinji lita milioni 2. Mradi wa maji wa mto Simba lita milioni 2. Mradi wa maji wa mto Gogo lita milioni 1. Mradi wa maji wa chemchemi za Nzove lita milioni 4. Mradi wa maji wa mto Kiwira Lita milioni 117. Haya mambo sio nadharia, na miradi mingine tumeshaanza hapa kujenga, kimsingi yote imeshaanza. Kwa hiyo mkiweza kutuongezea nguvu kupitia katika ombi hili ambayo tunalileta kwenu, tunakuwa na uhakika sasa kwamba changamoto za uhaba wa maji katika eneo la huduma zinaenda kuwa historia.